Mtazamaji wa Swift Media, siku ya leo mwili wa afisa Caroline Kangogo umeweza kupumzishwa. Mambo vipi? Karibuni tena, hapa ni Swift Media. Mimi naitwa MJK. Or you can call me Majoka MJK, na niko hapa kwa ajili ya kuku update kwa mambo ambayo yamefanyika siku ya leo kule upande wa Elgeyo Marakwet, ambapo mwili wa Corporal Caroline Kangogo umepumzishwa. Na hizo ni kati ya picha ambazo nazoziona wale ambao walikuwa wamehudhuria hayo mazishi wakiutazama mwili wake kule upande wa Iten, Elgeyo Marakwet. Na basi katika village ambayo inaitwa Nyawa katika upande wa Keiyo North. Na basi ndio hivyo, mwili wake umepumzishwa siku ya leo. Nazidi kufuatilia kwa ukaribu zaidi, nitakuwa nakuletea kati ya videos ambazo wenzetu wamepata nafasi ya kufanya coverage kule, na pia zaidi ya hapo Wakenya of course wamezidi kuzungumzia Caroline Kangogo na sifa tofauti na mambo tofauti tofauti, lakini pia nasubiria kuona kiasi gani ambacho maafisa wa polisi wenzake walijitokeza katika yale mazishi na heshima za mwisho ambazo walizompa. Kati ya Wakenya ambao wamejitokeza ni kiwemo Maureen Mark ambaye anasema from today all social media platforms should leave Caroline to rest in peace. Aki to her kids, may God be with you, rest in peace Jaber. We seen different in this world. Pam anasema may she rest in peace. Caroline is not my blood sister, but her story is touching to me. Her feelings to act wasn't easy. Kate Toto Cyrus anasema rest well mama. I know if graves speak out, we would hear you out, but all is well. May her kids peace, may God see them through, and may they be contented. Lord, have mercy on us as Kenyans. We are going through a lot. Help us to not act when angry and to speak out. Mwingine anaitwa Eric Munyiri anasema there is no honor for murderer. Even God can't accept such racial demons are happy now. Their own has joined them. Do jamani. Abraham anasema may her soul rest easy. We may judge but God knows it best. May her family find soul in Christ Jesus name. Okay. Caroline anasema, anaitwa Caroline Kamau Chick, anasema may her soul rest in peace and to kids may God comfort them. Melissa anasema rest in peace girl. We have all sinned in one way or the other. God is the only one to judge. Unafahamu tayari autopsy results zilitoka na ikatokea kwamba alijipiga risasi moja ambayo iliingia kwenye kichwa chake na basi akaweza kufariki dunia. Hii ni baada yake kutafutwa kwa muda wa wiki mbili hivi baada ya kuhusishwa na mauaji ya wanaume wawili, mwanaume mmoja ambaye ni afisa wa polisi kutoka kule upande wa Nakuru, lakini mwingine mwanabiashara kutoka upande wa Juja. Nazidi kufuatilia kwa ukaribu zaidi mtazamaji wa Swift Media, kwa hiyo endelea kuwa nasi hapa kuanzia sasa hivi hadi hapo baadaye, na nitakuwa na kuupdate yote hapa. Mimi naitwa MJK or you can call me Majoka MJK.